Twende uwanjani tukaisapoti timu ili tuwape nguvu wachezaji wetu ili tuweze kumalizia mechi zetu zilizobaki, sawa, ili kuweza kupata kushika nafasi ya pili kwenda kucheza katika mashindano ya nini ya klabu bingwa. Lakini tunaposema tumesusa timu yetu inakuwa sio busara. Ni kikubwa tujitokeze viwanjani tuende tukaisapoti timu yetu, na dalili zimeonekana takribani mechi tatu. Watu wa Simba tunakuwa kama tumesusa timu yetu. Siku zote baba mwenye nyumba asusi chakula kwenye nyumba yake, wala hawezi kuisusa nyumba yake hata kama litatokea tatizo la aina gani. Unachotakiwa ufuate taratibu za kusolve lile tatizo, lakini huwezi ukaisusa nini? Tukaisusa timu yetu, yani kutokana na hali inavyoendelea. Kikubwa tujitokeze tuende tukaisapoti timu ili tuweze kupata mustakabali mzima wa jinsi gani tunaweza tukairekebisha timu yetu, kwa sababu mambo ni madogo madogo tu ambayo yaliyojitokeza mpaka kusababisha timu yetu sawa misimu takriban miwili mpaka mitatu hatuwezi kufanya vizuri. Lakini kususa sio suluhisho, yani tukisusa ni sawa sawa tumeichukua Simba yetu tumeenda tumeitupa jalalani. Lakini kikubwa mechi ya jana timu imecheza vizuri, wachezaji wamejituma, sawa, na kocha naye vile vile amejituma, ameonekana na morali kubwa na wachezaji wake, sawa, ameweza kuwa emphasize wachezaji wake na kuwa encourage ili waweze kuipambania timu. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiomba kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, basi wana Simba wenzangu tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu, especially mechi ya kesho kutwa. Mechi ya kesho kutwa tunaenda kucheza kwenye uwanja wa Chamazi, tunajua ni uwanja wa nini? Wa Azam. Lakini tunapojitokeza kwa wingi ndio tutakapoenda kuisupport timu yetu na kuipa nguvu, kwa sababu mechi ni ngumu na ndio mechi ya maamuzi. Kwa sababu katika mechi zote ambayo itakuwa mechi ya maamuzi itakayotoa mustakabali wetu ni mechi ya tarehe 9 ambayo itafanyika siku ya Alhamisi, Simba tutakapokutana na nani? Na Azam. Azam yeye ni mwenyeji na yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tutakapokosa kuonekana, maanake moja kwa moja tutampa uwenyeji rasmi nani? Azam. Lakini mimi ninachofahamu Simba, wherever we go, sawa, sisi tunaenda kuwa nini? Kuwa wenyeji kule. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili kuweza kuisupport timu yetu. Na kitu kingine cha kuzungumzia ni ile hali ya harakati za usajili na propaganda zinazoendelea kwenye mitandao. Propaganda ni nyingi, kuna propaganda zinamhusu Chama, kuna propaganda zinamhusu KIBU DENIS, kuna propaganda zinamhusu nani? Jose Luis Miquissone. Hawa wachezaji watatu, mimi kama mwanachama wa Simba na vile vile ni mshabiki wa Simba na mfia timu wa Simba, kwa sababu sisi wafia timu huwa mara nyingi hatuamini mpaka tuone, na tukiona huwa tunaendelea kubisha. Lakini kikubwa tukizungumzia mchezaji kama Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye bado yuko katika haya piki, yuko katika piki iliyokuwa hali ya juu. Kwa hiyo kikubwa viongozi wetu wanatakiwa wafanye chini juu ili waweze kumbakisha Clatous Chota Chama, kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kwenye mitandao, especially wa upande wa pili. Sasa hivi washaeneza propaganda kama kawaida yao, huwa wana tabia sawa ya kumsajili Chama kila msimu unapofika wa usajili, iwe dirisha kubwa au dirisha dogo, alafu mwisho wa siku wanamleta kwa mkopo kwetu, ligi inapoanza anakuja kuichezea Simba na kuitumikia nini klabu ya Simba. Lakini tunachoomba viongozi wetu, sawa, siku zote ngoma ikivuma sana huwa mara nyingi inapasuka, na lisemwalo linaonekana lipo. Kwa hiyo tetesi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba kama hizi tetesi zinataka kuelekea kuwa kwenye ukweli, basi haraka viongozi wetu wanatakiwa wapambane, wajue jinsi gani wanambakisha nini Chama. Chama ni mchezaji ambaye ameshaifanyia Simba ni makubwa makubwa mengi. Chama ameshatupeleka makundi msimu wa 18 19, sawa, akiwatoa nini? Akiwatoa ndugu zake Nkana Red Devils. Chama huyu huyu juzi tu mwaka msimu huu vile vile amechangia vikubwa sana, karibuni 75% katika kuipeleka nini? Kulipeleka makundi Simba. Amefunga goli 2, sawa, akiwafunga ndugu zake, timu iliyomkuza, timu iliyomlea ndani ya ardhi ya Ndola Zambia, sawa, Power Dynamo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Chama ana umuhimu mkubwa sana. Chama ameshaipeleka Simba robo finali, sawa, mechi na AS Vita. Kwa hiyo moja kwa moja tunaomba viongozi wetu wanatakiwa wahakikishe wafanye juu chini, wanambakisha Clatous Chota Chama, na endapo Chama ataondoka basi yani watatunyong'onyesha kwa kweli, na ule kujitathmini kwenu kutakuwa bado hamjatuonyesha kwamba mmejitathmini. Lakini kikubwa tunachohitaji Chama abaki, na vile vile KIBU DENIS vile vile abaki, kwa sababu KIBU DENIS kama mngekuwa mmefanya harakati za kumbakisha wakati ana mwaka mmoja kabla hajamaliza mkataba kuelekea kumaliza mkataba, nadhani ushindani usingekuwa kama huu uliokuwepo. Lakini kwa sababu ushindani mmeuruhusu wenyewe, mmemwacha Kibu mpaka anabakisha nini? Anabakisha baadhi ya miezi ambayo inamruhusu yeye kuweza kufanya majadiliano na vilabu vingine tofauti tofauti. Basi ushindani mmeuruhusu nyinyi, kama mmeuruhusu ushindani, basi mnatakiwa muingie katika ushindani ili KIBU DENIS aweze kubaki ndani ya nini, Ndani ya Simba ili aweze kutumikia Simba, kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji muhimu, na utakapompoteza Kibu Denis tafsiri yake utakuwa umeruhusu sasa kwenda kupunguza nafasi za wachezaji 12 ambao tumepewa sawa na ligi yetu ya Tanzania, sawa na chama chetu cha mpira TFF ambao wameruhusu wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo unapomkosa huduma ya Kibu Denis, maana yake kupata mchezaji anayeweza akacheza kama Kibu Denis au kuziba pengo la Kibu Denis, maana yake lazima utoke nje uende ukatafute mchezaji nje. Lakini kwa wachezaji wa ndani uweze ukapata mchezaji ambaye mwenye effort ya kujitoa na kujituma katika kuipambania nini? Kuipambania timu. Sasa ili kisitokee hichi, idadi yetu ya wachezaji 12 bakie pale pale, basi anatakiwa Kibu Denis muhakikishe viongozi mnambakisha nani? Mnambakisha Kibu Denis. Na mashabiki wenzangu na wanachama, inatakiwa tulipigie kelele ili swala hawa wachezaji watatu wanatakiwa wabaki ndani ya Simba. Yaani namaanisha Clatous Chota Chama, Kibu Denis pamoja na Jose Luis Miquissone. Jose Luis Miquissone naye vile vile tunajua kwamba ni huko majeruhi, lakini anapopata afueni basi aendelee kutumika ili aweze kurudisha nini? Aweze kurudisha ile morali yake ya uchezaji ili aweze kuipambania timu, kwa sababu wote know Luis Miquissone ni mchezaji ambaye mwenye umri ambao unastahili kubaki ndani ya Simba. Miaka 28 ni umri mdogo sana, 28, 27 mpaka 26. Na ni Luis Miquissone ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuitumikia Simba hata misimu miwili mitatu huko mbele. Regardless kwamba alikuwa majeruhi akaumia wakati tunamsajili, alikuja hapa akiwa na mwili mkubwa, lakini mwisho wa siku wachezaji wamepambana, benchi la ufundi limepambana, limemrudisha Luis Miquissone katika hali yake, lakini kwa sasa anakosa game time ya kucheza. Sasa ili aweze kurudi Luis Miquissone anatakiwa apate game time ya kucheza, na chini ya Mgunda mimi naamini kabisa Luis Miquissone atarudi katika hali yake. Lakini kikubwa kama mnakuwa kuna tetesi za kumwacha Luis Miquissone, basi naomba hizi tetesi viongozi mzisimamie, Jose Luis Miquissone abaki pamoja na klabu vile vile wabaki ili waweze kuitumikia klabu yetu, kwa sababu wote I know they going to give nini, they going to give anything we want, wakati wanaitumikia nini, wanatumikia Simba. Kumpata mchezaji sawa design ya Luis Miquissone itatuchukua muda sana, itatuchukua muda kwa sababu design ya Luis Miquissone, Luis Miquissone ana vitu vyote vya kimpira, ana uwezo wa kujituma, ana uwezo wa kutumia nafasi, na ana uwezo wa kukaba kwa wakati akatengeneza nafasi, na ana uwezo wa kuzuia nafasi. Kwa hiyo kumpoteza mchezaji kama Luis Miquissone, mimi nadhani haitakuwa nini, haitakuwa tija. Kwa hiyo kikubwa tunaushinikiza uongozi wetu, tunauomba ili uweze sawa kuwabakisha wachezaji watatu na wanne, tunamuongezea nani? Tunamuongezea Aubin Kramo ambaye hajaitumikia klabu yetu especially tangu alipoingia katika nini, katika usajili, lakini mpaka leo akapata majeruhi, hajaweza kuitumia klabu yetu. Offside, kadi, mara leo mtu anapewa kadi, mfano mechi ya Coast na nani na Yanga, yule nani Shomari Lawi anapewa kadi nyekundu. Sawa, mwisho wa siku Yanga wanakuja baadaye wanapata matokeo, Coast wanabakia 9, wanazidiwa, Yanga anapata matokeo. Siku ya pili tunashangaa kamati ya masaa 72 inakaa inaamuru kwamba ile kadi imefanya nini, imefutwa. Mechi na Prison vile vile, sawa, mchezaji sawa amefanyiwa faulo ndani ya penalty box, baada ya wapewe penalty wamenyimwa penalty na hatimaye akapewa nini, akapewa red card yule mchezaji, akiambiwa kwamba alikuwa amefanya nini, alikuwa amejiangusha, amemrubuni refari. Lakini mwisho wa siku, siku ya pili kadi nayo ikawa imefutwa. Lakini je, mwisho wa siku hizi kadi zikishafutwa timu inanufaika na nini? Matokeo yake, matokeo yanabakia vile vile, lakini mwisho wa siku timu inakuwa imepoteza nini? Imepoteza pointi zake. Mapungufu mengine ni swala la hao wadhamini wanaodhamini vilabu vyetu. Mdhamini mmoja isitokea akadhamini vilabu zaidi ya vitano. Hii inakuwa inaleta sintofahamu. Kwa hiyo hili swala nao vile vile tushalizungumzia na TFF wanatakiwa walifanyie nini? Walifanyie kazi ili ligi yetu iendane na thamani iliyopewa na nini na CAF katika nini, katika renki kwamba inashika nafasi ngapi? Nafasi ya 5. Mimi yangu ndo hayo kwa siku ya leo.